Mafunzo ya ununuzi wa umma ya Kenya KISM na Tume ya Maadili ya Kukabiliana na Ufisadi EACC zimeanzisha ushirikiano mkubwa kwa lengo la kuhusisha vyombo vya habari ili kuhimiza maadili na uaminifu katika utoaji wa zabuni hapa nchini Kenya. Mkurugenzi mkuu wa KISM Kenneth Matiba akisisitiza kuwa ushirikiano huu unasisitiza umuhimu wa maadili nchini. Kwa kushirikiana na vyombo vya habari, ushirikiano huu unalenga kuongeza uhamasishaji wa umma na kuhakikisha kuwa kanuni za maadili zinatangazwa kwa upana na kukuza utamaduni wa uaminifu katika manunuzi ya umma.
We are training supply chain professionals on matters of ethics and integrity as we try to promote good governance in this space, which is very, very key for the socioeconomic development of the country. KISM and EACC has engaged in an elaborate cooperation framework to try and entrench matters of ethics and integrity among its members, and we are doing a number of sensitization programs, training programs, as we try to make a difference in promotion of good governance.
Appreciate that sometimes challenges in media relations and lack of active disclosure of information makes it look like supply chain management and procurement is a secretive process, and by making it look that way, by failing to proactively disclose information, we have a negative perception out there as if there are secretive processes being done and all that. So by giving the guys in supply chain management skills, communications and media skills, and linking them to communicate freely.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie